Vitu ambavyo the latest one, tuna timu yetu kutoka JKCI ambayo sasa hivi iko Malawi kwa ajili ya kutoa services pale. Kwa hiyo tunapeleka big applaud kwa wenzetu wa JKCI kuwezesha hii timu kuwa kule, na nimshukuru tena Mr. Abdul kwamba na watu wa Global wawili wameambatana nao kwa ajili ya kuupdate kila kitu. Kwa tukiweza kudisseminate, kwa sababu goal yetu nini sisi kama kamati, tunataka tupate 10% ya wagonjwa wanaokwenda nje katika nchi yetu. Afrika tunatumia karibu dola bilioni 1.4 za Kimarekani kupeleka wagonjwa wetu nchi za nje, kuanzia Europe, bara la Asia na kadhalika. Kwa jitihada kubwa zinazofanywa na viongozi wote wa hizi hospitali zetu kupitia kwa coordinator wetu vile vile Dr. Asha Mahita, tunashukuru sana kwa sababu imeweza kupunguza matumizi makubwa ya hela za kigeni kupelekea hawa wagonjwa nje. Kwa naomba tuendelee kushirikiana hili. Sisi kama kamati muda wetu utakwisha mwakani, it's a 4 years term, lakini kubwa ninalowashukuru wenzangu na tutaendelea kulifanya to the last minute of our term ni kwamba nashukuru sana, kwanza tumeleta awareness what is medical tourism, na hapa tuongelei tu wagonjwa wanaotoka nchi za jirani, lakini hata humu ndani wale wa private, humu ndani wote madaktari waliokuwa wanaweza kukata tiketi zao wenyewe kwenda India. Hivi vitu vinafanyika sasa hivi hapa kwetu. Tuna lot of equipment zimekuwa invested na government. Ukienda Moi, ukienda National Hospital, ukienda Ocean Road, ukienda Jakaya Kikwete. Mtazamo wa serikali ni kuifanya nchi ya Tanzania kuwa kitivo cha utalii tiba kwenye ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Mtazamo huu unatokana na kauli ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipotembelea Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete mwaka 2021 kujionea uwekezaji mkubwa wa vifaa tiba na miundombinu uliofanywa na serikali. Mheshimiwa Rais alijiridhisha kuwa ni wakati mwafaka wa Tanzania kuwa na kitivo cha utalii tiba kwa nchi za ukanda wa Afrika, ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Ndugu washiriki, katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais iliyokuwa Wizara ya Afya, aliyekuwa Waziri wa Wizara ya Afya, Jinsia na Watoto, mwezi wa Julai mwaka 2021 aliunda kamati ya watu 13 kutoka sekta za umma na sekta binafsi. Kamati ilianza kufanya tathmini ya kina ya hali halisi ya mwenendo wa taasisi ya utalii tiba nchini Tanzania. Ndugu washiriki, katika utekelezaji wa tathmini hiyo, kamati imezindua hospitali za rufaa za Muhimbili, Moi, JKCI na Ocean Road pamoja na hospitali za Aga Khan kukaribishwa na hospitali ya Seifi kama maeneo ya tafiti ya majaribio, yani pilot case. Kamati inaamini kuwa uzoefu utakaopatikana kwenye utekelezaji huu utakuwa kama mwongozo wa utekelezaji wa hospitali zingine nchini. Ndugu washiriki, ninayo furaha kubwa kuwafahamisha kuwa hospitali zote nne zimeshaunda kamati kama tulivyozitambulisha hapa leo, pamoja na kuzikabidhi majukumu yake. Hii ni hatua ya kujivunia katika utekelezaji wa mikakati ya utalii tiba nchini, na kamati inaamini mwanzo mzuri utaopatia mafunzo na njia sahihi za kupita kufikia malengo ya nchi. Ndugu washiriki, naomba pia kuchukua fursa hii kuwafahamisha wajumbe wa kamati ya kitaifa ya utalii kuwa kutakuwa na kikao kifupi cha kujadili ripoti ya utekelezaji wa kamati kabla ya kuikabidhi wizarani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijamalizia hotuba yangu fupi, ningependa tu kukufahamisha kwamba katika jitihada za kamati yetu ya utalii nchini, tumeteua wajumbe kutoka kila hospitali hizi nilizozitaja hapa, watakuwa na safari ya kuelekea India wiki hii.
Ili kuweza kujionea vitu vinavyofanywa kule, kujifunza kutoka kwa wenzetu ambao wako mbele. Kwa hiyo watakaa kule kwa siku chache kabla kuja kurudi na kwenda ku disseminate walichokiona kule kwa hospitali zao husika. Kwa hiyo itaondoka. Na hili tena naomba mgeni rasmi utambue katika kujiongeza vile vile limesimamiwa na kugharamiwa na hizi hospitali zetu nne na mchango mwingine mkubwa kutoka kwa wenzetu wa Global Link. Naomba nishukuru wakurugenzi wote, Dr. Kisengi, Dr. Mwaisalage, Dr. Respicious ambayo hayupo hapa, kwa kugharamia wajumbe wao kwenye safari hii na wale wa Muhimbili kugharamiwa na Muhimbili na gharama zilizobaki zingine ambazo zitagharamiwa na wenzetu wa Global Link. Kwa hii timu itakwenda na mheshimiwa mgeni rasmi, kama kawaida tukishatayarisha ripoti watakaporudi tutakukabidhi kwa ajili ya kuikabidhi wizarani na kuangalia kama kuna input yoyote ingine. La pili, mgeni rasmi, ningependa kukutambulisha tu kamati hii kama unavyoiona, kesho kutwa imealikwa na Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, itaingia bungeni kwenda kusikiliza hotuba ya Mheshimiwa Waziri kama wageni wa Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wetu wa afya. Kwa hayo machache, naomba once again kuwashukuru kwa kunisikiliza na kwa kuja, kwa kuitikia mwito. Rai yangu kubwa kama mwenyekiti wa kamati ya taifa, wote humo sisi ni service provider na kiongozi wetu kutoka wizarani na wenzetu wa Aga Khan na Saif. Tunachoshindwa kikubwa kwenye nchi yetu sio vifaa, sio wataalamu. Wataalamu tupo hapa, wote wabobezi hapa. Ningemsimamisha kila mmoja, kila mmoja atanitajia madigrii tuliokuwa nayo, mawili, matatu, manne na kadhalika. Wanachotushinda wenzetu ni care, hospitality, lugha nzuri, kuvaa kinadhifu, tuwaambie wagonjwa ugonjwa wao nini, complications zinazoweza kutokea tukifanya procedure. Manesi wetu tushirikiane nao nani. Hilo sisi ndo tunatakiwa ku catch up.